Picha mjongeo, yaani video inayoonekana kwenye mitandao ya kijamii hii leo katika mtandao wa Facebook, imeonekana katika mtandao wa Instagram, umeonekana pia katika mtandao wa X, ikionyesha kijana akiwa amefungwa kamba mikono nyuma, amefungwa pingu mikono nyuma, huku watu zaidi ya watano wakiwa wamemzunguka. Moja ya picha imeonyesha watu watano wanamfukuzia Enoki ambaye alikuwa ameongoza njia kuelekea nyumbani kwake. Hizo ni picha mjongeo mbili tofauti zinazomwonyesha kijana aliyeonekana kufungwa kamba mikono nyuma. Nimetaja jina lake, anaitwa Enoki Mhangwa kutoka mkoa wa Geita, ambaye alionekana kupigwa akituhumiwa kuiba kompyuta. Kwa mujibu wa taarifa ya familia, Enoki alituhumiwa kuiba kompyuta. Alipohojiwa alikataa kwamba yeye hajaiba kompyuta. Na waliokuwa wakionekana wakimpiga kwenye picha mjongeo ni wanatuhumiwa kwamba ni viongozi wa kijiji. Taarifa ya jeshi la polisi inathibitisha tukio hilo kwamba lilitokea Juni 26, 2025, ikiwa imepita wiki moja mpaka sasa, ambapo mkoa wa Geita kijana aliyejulikana kama Enoki Thomas Mhangwa mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Runzewe alifariki dunia baada ya kupigwa na watu waliodaiwa kuwa ni viongozi wa kijiji. Kwa hiyo walioonekana wakimchapa Enoki na kumpiga ni wanadaiwa kuwa ni viongozi wa kijiji. Polisi wamesema tayari watuhumiwa wawili ambao ni Fernand Anton almaarufu Masembo, afisa mtendaji wa kijiji cha Lihobanika, na Hussein almaarufu Madebe ambaye naye ni mtuhumiwa wa tukio la kuhusika kwenye kumpiga kijana Enoki. Moja ya watu ambao wamehusika ni afisa mtendaji ambaye bado hajafahamika alipo, pamoja na migambo wawili waliohusika kwenye kipigo cha kumpiga kijana Enoki ambaye amepoteza maisha kufuatia kipigo cha kusikitisha kabisa kutoka kwa hawa wanaotajwa kuwa ni viongozi wa kijiji mkoani Geita. Moja ya jambo ambalo limezua utata ni kwamba jeshi la polisi toka tukio limetokea halikutoa taarifa yoyote mpaka video kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa ya jeshi la polisi imetoka hii leo ikiweka wazi kwamba juhudi za kuwatafuta tayari zimeonekana kuwapata watu wawili, huku watu zaidi ya watatu bado hawajapatikana. Tukio la kusikitisha ni kwamba waliomshtaki Enoki kwamba ameiba kompyuta ni walihitaji kiasi cha shilingi 200,000 ili waweze kumwachia Enoki akiwa hai, la sivyo Enoki ataondolewa uhai ikiwa 200,000 haijapatikana. Watuhumiwa hawa walimshinikiza Enoki kuzungumza na mama yake na kuhitaji shilingi 200,000 iweze kupatikana ili Enoki aweze kuachiwa akiwa hai. Baada ya kipigo, Enoki aliweza kukataa kwamba amehusika na kuiba kompyuta na hakuhitaji kuondolewa uhai, alihitaji kusalia salama. Mama yake baada ya kuambiwa anahitaji atoe kiasi cha shilingi 200,000 alikana kwamba yeye hana shilingi 200,000 kwa mujibu wa madai ya washutumiwa wa kifo cha kijana Enoki mwenye umri wa miaka 25. Wadau hawa waliohusika kwenye kumpiga Enoki wamezua hisia sana katika mitandao ya kijamii, wakizua hasira kwa jamii. Kwa nini baadhi ya viongozi wanajichukulia sheria mkononi? Sambamba na hilo, jeshi la polisi linawasisitiza viongozi wa mtaa, viongozi wa vijiji na watu wenye mamlaka, ikiwa wanapata mtuhumiwa ambaye amevunja sheria, inatakiwa kufuata hatua ili kufuata hukumu yake kuliko kujichukulia sheria mkononi kutokana na mamlaka walionayo. Hata hivyo, jeshi la polisi linasisitiza jamii kutoa ushirikiano ikiwa matukio kama haya ya kujichukulia mkononi kwa baadhi ya watu yanatokea, ripoti ziweze kutolewa na sio kusambaza video ambazo zinazua taharuki katika mitandao ya kijamii. Hii ni Flow Updates, Flow Habari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Mimi nikutakia wakati mwema.